Za afya kaunti ya Kisii umeondoa huduma za wanachama wao katika hospitali ya kaunti ndogo ya Nduru Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, kwa kushambuliwa kwa wanachama wao na umma. Gladys Macharia anatueleza zaidi katika mseto wa habari.
About 3 minutes. Hizo nyingine.
Wahudumu wa afya kutoka Kisii wamesitisha huduma hizo katika hospitali hiyo baada ya mashambulizi hayo. Aidha, sasa hospitali hiyo ya Ndutu itabidi kuangazia swala hilo vilivyo ili kuwarejesha wahudumu wake. Yadaiwa mmoja wao alipigwa na umma.
Accompanied with the government driver in a government vehicle, and they went to pick those equipments. In the process of picking the equipment, suddenly there was goons who forced themselves inside the hospital facility. They broke into, carrying pangas, others carrying stones, and they started hurling the stones to the government vehicle and breaking it. The people who are inside there, the director and all those who had gone to collect those equipments, some of them are injured. Actually, they have reported the incident to the police, which have said that they are doing investigations. But what we are saying is that we are asking our politicians, because the people who came to cause mayhem in that facility, they were singing songs of local politicians.
Na katika kaunti ya Isiolo, takriban watu 500 wamepata usaidizi wa vyakula baada ya kupata chakula cha msaada. Haya yanajiri baada ya wengi kuathirika na ukame.
Sisi tumetoka kwa chama cha Ramgarhia Youth Association. Tumefurahi kuja hapa kwa kiwanja. Hii msaada yote kutoka households ile 500 tumeshirikiana na chama cha Khalsa Aid International kutoka nchi ya kwa Kiingereza. Hii msaada yote hao wametusaidia sisi, ndio tumeshirikiana na hawa na chama cha Ramgarhia Youth Association.
Katika kaunti ya Mombasa, Jaji Mkuu Martha Koome amezindua mradi utakaowezesha zaidi ya kesi milioni 2 kuangaziwa kidijitali. Koome aliyasema hayo mjini Mombasa wakati wa kuzindua mradi huo wa mahakama.
Plead with anybody to carry your file to the magistrate or to the judge, and to remove it from the magistrate or the judge to take it to the registry to type the order. All that has been eliminated. And I think we should celebrate this moment that now our CTS has all the information. When you want to produce a file, you go there. You don't have to come and plead with somebody to bring the file to you to produce. Our CTS now has rolled out and operationalized across all courts and tribunals, and a total of 2,000,133 cases have already been captured. And at the end of the last financial year, with 93% of all court stations utilizing the station. So this is truly a
Hatimaye, Waziri wa Kawi Davis Chirchir akifanya ziara ya ukaguzi katika kituo kidogo cha uzalishaji wa nishati Mariakani mjini Mombasa, ametangaza nia ya kuidhinisha uzalishaji wa umeme katika kituo hicho.
Let me acknowledge the good work being done by our contractor here, Kamse, who is doing this Mariakani substation. Mariakani substation is meant to support the infrastructural flow of power from Suswa to the coast region, because as you may be aware or not, that the coast region is serviced from a T-line of Kindaruma at the moment, and it's an aging line. The coast region is substantially on diesel generation on power plants like Rabai, which run on diesel. And we need to bring more of the geothermal power through our infrastructure, which part of which you are seeing here today at 400 kV to the coast region. This project has been going on since 2019, and we are trying to accelerate to commission within the year so that we can push more of geothermal power to the coast region and continue to retire the diesel generation.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.